Na tayari niko na wageni hapa studio, niko na wageni na leo nimepata bahati ya kuwa na wazee hapa studio. Kama mfahamu, wazee ni dawa. Na basi niko na Margaret Minja, yeye ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya siku ya wazee hapa nchini ambayo inaadhimishwa kidunia, lakini vile vile inaadhimishwa hapa nchini. Karibu sana Mama Margaret.
Asante sana.
Lakini vile vile niko na Willy Mbunga, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya siku ya mzee. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Na niko nao hapa tunazungumza mada ambayo inasema siku ya wazee duniani, lakini vile vile mahususi kabisa kwa ajili ya hapa nchini, ni kwa namna gani siku hiyo itaadhimishwa hapa na mambo gani ambayo yameandaliwa katika siku hiyo. Na siku hii basi ni tarehe 1 mwezi, tarehe 1 mwezi Oktoba kila mwaka huwa inaadhimishwa, na hivyo basi mwaka huu pia kuna mambo mbalimbali ambayo yamepangwa, na ndio maana niko nao hapa ili tuweze kuzungumza kuhusiana na siku hiyo. Na kauli mbiu ya sasa hivi inasema umuhimu wa kuwashirikisha wazee katika ustawi endelevu mijini. Umuhimu wa kuwashirikisha wazee katika ustawi endelevu mijini. Tutaangalia yote haya, kwa nini wamechagua kauli mbiu hii, ina maana gani na vitu kama hivyo. Labda moja kwa moja kwa kuanza, hebu tuangalie kwa upana wake kwamba labda ni kwa nini kulionekana kuna umuhimu wa kuadhimisha siku ya wazee kidunia, lakini vile vile kitaifa.
Ndugu mtangazaji, asante kwa swali hilo. Ukiangalia sana wazee, kwanza uzee ni hatua ambayo binadamu anastahili awe nayo, na unapofikia hapo kweli ni tunu. Na kwa miaka mingi imekuja kugundulika kwamba wazee wengi wakishafikia umri huo inaonekana kama vile hawana thamani, wengi hatuwajali, wameshapitwa na wakati. Kuna makundi ya watoto tunawajali, vijana tunawajali, na nyie kina mama kama kina mama tunawajali, lakini nyinyi kina mama tukija kujiunga kwenye kundi la wazee, hapo tena tuna thamani. Lakini tunaamini kwamba wazee kweli ni tunu, wazee ni hazina. Sasa Umoja wa Mataifa kuona kwamba maeneo mengi duniani wazee wanasumbuliwa sana, wananyanyaswa, hawajaliwi, wakaona kuna umuhimu, hatua hii lazima nayo tuifikie mahali tuithamini. Ndio mwaka 91 ndio ikawa rasmi kwamba tuwe na siku ya kuwaenzi wazee kwa sababu ni tunu na ni hazina katika taifa.
Sasa tunapozungumzia au tunapoelekea kuadhimisha siku hii ya wazee hapa nchini, tuangalie kwa upana wake hali ya wazee. Tunapozungumzia wazee hapa nchini ikoje, Mama Margaret?
Asante ndugu mtangazaji. Ukweli maadhimisho ya siku ya wazee ni muhimu kwa sababu inatupa nafasi ya kukumbushana au kuelezea ni nini wazee wamefanikiwa katika taifa letu hili la Tanzania, ni mahali gani ambako kuna pingamizi. Katika nikizungumzia hali ya wazee hapa kwetu Tanzania, unaona kwamba kama kauli mbiu ulivyosema kwamba ni wazee mijini, ni kwamba wazee wameonekana kwamba wako mjini, sio kwamba wale wa vijijini tumesahau kuwazungumzia, isipokuwa unakuta kwamba wazee mijini ni kwamba wengi ni wastaafu, wanakuwa wamefanya kazi katika miji mbalimbali, wanafikia umri wa kustaafu, na wanapofikia umri wa kustaafu wanakuwa wamebakia kule kule mjini. Ukiangalia hata mzee ambaye ni mkulima au ni mvuvi au ni mfugaji ambaye yuko kijijini, unakuta kwamba anapofikia umri wa uzee, unakuta hata kwa kutulingana na tamaduni zetu za Kiafrika kwamba mzee anatunzwa na familia, unakuta hata mtoto wake aliyoko mjini mahali popote anamuita mzee kuja kukaa na familia yake hapa mjini, aidha kwa ajili pengine ni matibabu au kwa ajili tu kwamba yule mtoto amependa kumwenzi mzazi wake akapenda kumtoa kijijini na kuja hapa mjini. Sasa anapokuja hapa mjini, yeye kama mzee anakutana na matatizo mengi, hasa katika miundombinu yetu. Unakuta kwamba mzee anapochukuliwa pengine pale kijijini au mzee ameshastaafu yuko hapa mjini, anahitaji kwenda hospitali matibabu, anahitaji kuhudhuria maadhimisho kama haya tunayozungumzia, lakini unakuta kwamba Hali ya kule hospitali, ujenzi, yani vile vipingamizi kwa mzee, unakuta kwamba hakuna njia ya kumrahisishia yule mzee kufika hata kufikia daktari kumwona kwa matibabu.
Mm.
Kwa sababu kumbuka, tunapozungumzia mzee ni umri ule wa miaka kuanzia 60, na kuanzia umri wa miaka 60 kiutaalam kabisa ni kwamba nguvu zimeanza kupungua. Kwa hiyo unakuta kwamba anapambana na vile vipingamizi, kwa mfano kwenye ujenzi, wale wa plana wanaojenga vyoo vya mzee, yani wazee wengi ukiwasikiliza, hata wazee wangu ambao nimewahudumia mpaka kufikia hitimisho wakaenda mbele za Mungu, tatizo kubwa kwa kweli mzee ni choo, namna ya kujisaidia unakuta kwamba hana nguvu. Sasa unakuta vyoo vyetu hospitalini kule, hata kwenye maeneo ya maadhimisho kama haya, maeneo ya makutano ya watu wengi na nini, hali ya vyoo hairidhishi. Hatuwekewi vile visaidizi vya kumsaidia mzee aweze kukaa pale na kwa bila matatizo. Ukirudi hata katika, pengine turudi tu hospitali, katika vifungashio, hata zile vinavyofungashia dawa na nini, unakuta kwamba ni mzee anapopewa zile dawa, kama anakaa kwamba anajitegemea atumie zile dawa, hata kile kifungashio hakimwezeshi mzee kufungua ile dawa na kuipata kwa urahisi. Ukirudi kwenye majengo yetu unakuta kwamba ni ya ghorofa. Mzee kama mzee ambaye amestaafu, pengine anarudi mjini kufuatilia pensheni yake, unakuta anarudi tena kwenye majengo yale yale ya mjini, kupanda ngazi, ameshapungukiwa na nguvu, inakuwa ni tatizo. Ndio maana kauli mbiu imekuwa kwamba tuangalie mazingira na maisha endelevu na mzee akiwa mjini.
Kwa hiyo kuna akiwa mjini, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo naye anakumbana navyo ambavyo vinahitaji kufanyiwa marekebisho.
Ana marekebisho.
Labda tuangalie sasa kidogo japo kwa ufupi, maana naona sera ni kubwa, sera ya taifa ya mzee ni ukiangalia ni kabrasha kubwa kidogo, lakini unaweza ukatueleza tu japo kwa ufupi kilichomo ndani humo, sera ya taifa ya wazee inasemaje?
Sera ya Taifa ya Wazee, kuna vitu vingi vimewekwa hapa ambavyo kweli vimsaidie huyu mzee aweze kuishi kwa heshima na kwa amani. Moja, kama tulivyosema kwamba mzee, wazee wengi bila kujali kama walipitia shule gani, tunaamini wengi wana elimu, wana ujuzi fulani ambao wameutumia katika maisha yao, na katika kipindi cha kutumia ujuzi ule umepata hata na uzoefu, experience.
Mm.
Na kwa kukaa na watu wengi na mahali mbalimbali amepata hata heshima, hekima, busara.
Mm.
Sasa hivi vitu vyote hivi anaondoka navyo nyumbani kwake, lakini tungependa huyu mzee vitu hivi avitumie kwa manufaa ya taifa, kwa hiyo ashirikishwe katika maendeleo ya taifa. Moja. Jingine, unajua ulimwengu unabadilika siku hadi siku.
Mm.
Leo sasa hivi kuna mambo ya teknolojia mpya, na mzee huyu naye ingawa pengine hataweza kufanya kazi vizuri, lakini naye aelimishwe yale yanayojiri ili asiwe mbali sana na watu wengine. Sera hii
Mm.
kama nilivyosema, makundi ya watoto wana sera na wana wizara maalum inatetea shughuli zao. Vijana wana sera, wana wizara maalum inatetea shughuli zao. Tukishamaliza kwenye ujana, kuna ubaguzi hapo. Kuna kina baba, kina mama. Akina mama mna sera yenu inayowatetea na mna wizara inatekeleza majukumu yale juu ya kina mama.